Tangu zama za zama utawala unatetewa, mbingu inatetea utawala, maana shetani ameinuka. Nitakuwa Mungu mimi, nitapindua enzi hii, mimi nitakuwa mtawala hapa. Simple like that. Wait, tuna nguvu, tutakunyosha hapa. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Sheitani, audanganyie ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Wakija huku ni mahali pa adhabu. Hii ndio jela yao huku, akija huku asije kuna kurobu. Kifupi, shetani amekabidhiwa askari. Unajua mhalifu anakabidhiwa askari eh? Eh? Umekaa kimya huko. Mhalifu anakabidhiwa nani? Alafu askari wanamfanya nini? Weka chini ya udhibiti na kumweka lock up na kumchezesha kachura, na akitoka hapo tunampeleka jehanamu moja kwa moja shetani. Sasa hapa la vizuri. Akitupwa kwenu hakutupwa aje awaonee, alitupwa aje adhibitiwe, mumchezeshe kachura kama jeshi la Mungu duniani. Watu hawa, watu hawa, watu hawa, ngoja. Yaani kama jeshi la Mungu duniani nimemtupa kwenu ninyi. Mhalifu hutupwa kwa askari. Jamani, askari kamata huyo, kwa mujibu wa sheria mumshughulikie, miaka yake iandikwe, hakuna huruma. Kama ni adhabu, adhabu, kipigo, kipigo, awe chini ya udhibiti pingu wakati wote. Haleluya, haleluya, haleluya. Kanisa ndio jeshi, ndio askari wa Mungu duniani. Akitupwa kwenu katika nchi, hajatupwa aje afanye ujanja huku. Ninyi mna akili, hawezi kuwadanganya huyu hapa. Amen, amen. Nanyi mtakuwa waokoaji wa wale waliodanganywa. Ninyi mwende mkawape akili ambao ni mpuzi, na leo namfunga mbele yenu hapa, huku mkiwa mnaona, kwa jina la Yesu Kristo. Shetani ninakufunga na anafungika. Mnaharibu kazi zake. Jamii inaona kwamba okay, kumbe kazi za ibilisi zinaharibiwa namna hii. Hawatamkubali, watakataa uongo wake, watasema na Mungu aliye hai. Lakini ninyi mbona mmekaa kimya? Mbona nyinyi tena mnadanganywa? Mbona nyinyi tena hamna nguvu? Mbona nyinyi hamtawali? Ametupwa kwenye utawala wenu, akija kwenu awe chini ya utawala wenu.